Sema tunawashukuruni sana. Tunawashukuruni sana. Unajua mkoa huu wa Tanga, pamoja na kwamba nimeoa hapa, lakini pia ndio nilianza darasa la kwanza hapa. Na katika watu nilikuwa nao darasa moja, leo nimefuatana naye Dr. Dosa huyu hapa. Huyu nilikuwa naye darasa moja. Yeye ni daktari wa hospitali, lakini wala sio mwanasiasa. Lakini tokea niko mwenyekiti wa vijana anapenda tu kuwepo sehemu mimi nikiwa kwenye mkutano. Hapigi makofi wala hanuni. Kwa hiyo mnaweza mkajua kwamba asili ya Tanga imeanza mbali toka darasa la kwanza. Niseme tunawashukuruni, mmetupa heshima kubwa, lakini naomba sana heshima ambayo Korogwe imeendelea kutoa kwa uzalendo wa nchi yetu na kwa Chama cha Mapinduzi, tunaomba iendelee. Heshima ambayo Korogwe imeendelea kutoa, heshima ambayo Mombo imeendelea kutoa. Mmeongea changamoto ya kuwa halmashauri kutoka kwa mamlaka ya mji, na nimeona ilivyotajwa imepigiwa makofi sana. Tafsiri yake ni kwamba mnajitambua, mnajua nini muhimu, nini sio muhimu. Mnajua kwamba ikifanyika jambo hili litasogeza maendeleo karibu zaidi na wananchi. Jambo hilo limenifurahisha sana, na mimi nitashirikiana na serikali na mbunge wenu kujaribu kuitafuta kuifikisha ndoto hii mlikoikusudia. Kwa wingi wenu, kusema ukweli, hata hamu, yani maneno yanaisha. Maneno yanaisha. La mwisho kabisa, sisi kusema ukweli hapa ilikuwa dakika 5, lakini mnaweza wenyewe mmegundua kwamba tumenogewa na tumepoteza mwelekeo kabisa kabisa. Lakini niseme tu la mwisho ambalo nimelisema kila mahali na hapa nalisisitiza. Kwanza, mpokee salamu za rais wetu. Anajua leo tuko hapa, mwenyekiti wa chama chetu. Na tunaomba muendelee kumuombea, kwa sababu kama tumewahi kupata rais anayeipenda nchi yake, ambaye anatumikia nchi yake kwa upendo, anajitolea, anahangaika kutafuta fedha, kwanza anasimamia fedha za ndani zikusanywe sawasawa kwa ajili ya kujenga nchi yetu, lakini pili anasimamia kutafuta fedha, mikopo na misaada kutoka nje, na inafika chini, inashuka. Tuna viongozi Afrika ambao akienda kuomba misaada au mikopo au akikusanya fedha anagawana yeye na familia yake. Uongo kweli? Kuna viongozi Afrika katika nchi ambazo ziko nchi hela za serikali kuu hazijawahi kufika chini tangu miaka 20 imepita. Lakini sisi rais wetu anasimamia, anasukuma, zinakwenda chini kufanya kazi za maendeleo. Wajibu wetu ni kumuombea rais wetu ili aendelee kufanya kazi hii kwa upendo kama anavyofanya sasa. Lakini vile vile tuwaombee wasaidizi wake, tuwaombee wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, wahandisi, mafundi na wale wenye roho za wizi, tuwaombee roho hizo zitoke. Wenye roho za ubadhilifu tuombe roho hizo zitoke. Maana haiwezekani mtu anahangaika kutumikia taifa usiku na mchana, alafu akiteremsha hela alafu kuna watu hawatumii ilivyokusudiwa. Sehemu inataka mifuko 10 ya simenti, mtu anaenda kuweka mifuko miwili bila hata aibu. Kwa hiyo tuombee, tusinyongane kwanza. Lakini kwa hiyo tumuombee rais wetu aendelee kuwa na moyo huo huo wa upendo na kulitumikia taifa letu, ili kasi yetu ya maendeleo iendelee kuwa kubwa zaidi. Sawa?
Mkuu wa chuo.